Lakini huko kwenye mitandao ambako tunasifika Tanzania kama sehemu ambayo tupo wengi.
Tupo wengi.
Ukitoa sasa hivi nchi nadhani sisi tupo kwenye wale wanaongoza ongoza kwa wanaotumia mitandao kwa wingi.
Yes.
Yaani ukiangalia namba unaona kama hii ukienda kwenye mambo ya kijamii huko na mambo ya kiburudani ukiona wachangiaji nilizungumza tu hapa siku ile mshahara wako sijui ukikutana wewe acha kazi, wachangiaji walikuwa wengi kuliko wa Dira ya Taifa.
Like, yes. Lakini Mtei vile vile sasa ukifikiri kuna dhana yetu ya kwanza ambayo tulijenga kwamba tunafumba macho afu tunaangalia mwaka 2050. Hivi unajua vile vile mwaka 2050 ikifika, vijana wote ambao nimesema hapa vijana wote ambao walizaliwa mwaka 2000 na mwaka 90 watakuwa na miaka 50 mpaka miaka 60. Na ukiangalia nchi yetu sisi, ukichukua takwimu za sensa, sawa, tuna vijana takriban asilimia 65 mpaka asilimia 70. Kwa ni kwamba miaka 25 kutokea sasa, Tanzania inaweza ikawa vile vile ina vijana wengi na ina kundi kubwa la wazee.
Na wazee.
Tazama sasa namna gani vile vile mipango yetu ya taifa inaweza kuja kuinvest katika hii mifuko ya uhifadhi ya jamii. Ili sasa mwisho wa siku, kwa sababu unajua unapopanga mipango mikakati lazima ufanye tathmini ya watu wako, umri wao wana umri kiasi gani. Ni vizuri. Nimependa hapo anazungumza masuala mazima ya mabadiliko ya kiuchumi wa kidunia. Si ndio? Namna gani siasa za kidunia, kwa sababu siasa za kidunia zinaathiri siasa zenu za ndani.
Za ndani.
Kwa hiyo mnavyopanga sera mikakati huwa mnaangalia okay, ni taifa la wazee au la vijana. Tanzania si ni taifa la vijana. Tanzania taifa la vijana.
Vijana.
Je, hawa vijana wakifika mwaka 2050 watakuwa na umri gani? Sawa, okay. Katika mwaka 2050 tuwekeze, tuweke nguvu kune nini ili sasa mwisho wa siku kundi la vijana likifika tuweze kuwahudumia. Si ndio?
Yeah, sawa sawa.
Okay. Hawa vijana kwa mfano ambao wana sasa hivi na miaka 25, tumesema wamezaliwa mwaka 2000. Maana ni kwamba ni kundi ambalo lipo katika kuzaliana. Si ndio? Je, mwaka 2050 wao vijana watakuwa wanatoa ngapi projection? Tu invest katika, kwa hiyo ukiangalia ni kwamba sasa na good enough ni kwamba dira inakuja, tumetoka kufanya sensa. Kwa hiyo sasa ni kwamba tunajua namba ya watu, tunajua idadi yao, umri wao na matarajio yetu kama taifa.
Tunajua namba ya watu. Haya bana, hayo yanapatikana kwenye Dira huko, na wewe pia hakikisha unapitia na kufahamu taifa lako lina malengo gani kuelekea mwaka wa 2050, si ndio hivyo? Sasa kwingineko, gazeti la Mwananchi limeandika makada wa vyama wa kichuana 2025, sifa za mbunge za zusha jambo. Anasema amemnukuu hapa Dr. George Kahangwa, anasema wakati ule uhuru wa uhuru kiliwekwa kigezo kile angalau mtu ajue kusoma na kuandika. Mazingira ya wakati ule na sasa ni tofauti. Wenye elimu ya juu waliomaliza kidato cha 4 ni wengi, huwezi kusema ajue kusoma na kuandika. Lakini pia Hamduni Maliseli anasema kuna wabunge ambao hawana elimu kubwa hata ya kidato cha 4, lakini michango yao ni mizuri na yenye tija na wanatoa mifano kuwashinda waliosoma. Nalo pia linahitaji mjadala.
Na hiyo hoja ndio imeibua hoja ya machawa hiyo.
Zitto wamemwona wamemrukia. Sababu kweli ni kurukiwa.
Zitto, Mheshimiwa Zitto anasema
Tunahitaji wabunge wajue kusoma na kuandika tu, Godfrey Mchungu, kwa mazingira ya sasa. Au tunahitaji sifa ya ziada kwenye bunge sasa? Kiambiwa pendekeza sasa hivi mbunge wa aina gani? Mazingira yanasemaje? Tunatakiwa tu tuseme yoyote tu sasa hivi anajua kusoma na kuandika tu, au tunahitaji sifa nyingine?
Kwanza tutathmini hao ambao kwa mfano wana elimu ya darasa la 7. Mchango wao ukoje kwenye bunge? Si wapo mule?
Kina nani? Msukuma.
Wakina Msukuma. Si ndio? Je, mchango wao ukoje katika bunge? Si ndio? Wana raise hoja gani? Sawa? Lakini vile vile Sawa, sawa.
Msukuma ni mmoja lakini.
Msukuma ni case study, ni sample. Si ndio? Yaani Msukuma
Sample haiwezi kuwa moja.
Sikiliza.
Ingekuwa na sample 10.
Ngoja nikwambie. Yaani Msukuma ana symbolize, anawakilisha watu wengi huku katika Tanzania. Kwa sababu kwani bunge maana tunawachagua wachache kwenda kutuwakilisha, hatuwezi kwenda wote, si ndio? Sasa tuangalie hao ambao wana, kwa mfano nimeona kwamba mbona kama wasanii, si ndio? Wasanii nao wanataka ubunge, si waigizaji nao wanataka ubunge. Si kuna Mheshimiwa Zitto akazungumza hoja ya machawa for instance. Sasa tuangalie kwamba Sisi kwetu uongozi ni nini? Sawa, eh? Sifa kwa mfano ya uwakilishi bungeni ni nini? Of course kila kada inatakiwa ina vigezo na masharti. Sawa, eh? Lakini vile vile hoja ya watu kwenda bungeni ni hoja ambayo mipango kazi na mikakati mikubwa ya nchi inapitishwa. Katika mazingira hayo tunahitaji kuwa na kundi gani liweze kutufikisha hapa hapa tulipo. Kuna mwingine anaweza akasema okay, kwa mfano zile kashfa kubwa kubwa zilikuwa zinajengwa na wakina nani? Si ndio? Si wasomi waliaminika, si ndio? Wakakaa katika hizo nafasi. Kwa nini ilikuwa hivi? Je, hawa kwa mfano ambao wanatajwa kwamba wana elimu ya kawaida wameraise hoja gani? Kwa mimi nafikiri kwamba ili swala ambalo kimsingi halina majibu ya moja kwa moja. Ukitazama ni swala ambalo linahitaji mjadala mkubwa wa kitaifa. Lakini mimi ukiniuliza, bunge linahitaji kuwa na watu ambao wanawakilisha watu wengine katika maisha na aina tofauti katika huku wananchi. Kwa hiyo tunahitaji wasomi, tunahitaji watu wa kawaida, tunahitaji ambao maprofesa, tunahitaji kwa sababu ukiniambia okay, tuwe basi na maprofesa tu peke yake. Je, ni kweli watu wa kawaida ambao hawajaenda shule hawana uwezo wa kujenga hoja? Hawana uwezo wa kuraise mazingira yao? Okay, ukiniambia kwa mfano kwamba wasanii kwa mfano hawawezi kuwa wabunge. Je, ni kweli wasanii kwa mfano usanii si talent ambao watu wamepewa? Kwamba je, wasanii hatuna wasanii wasomi kwa mfano? Hatuna wasanii ambao wanaweza kujenga hoja?
Ukimsikiliza Zitto, wao na nimsikia pia hata Abdul Nondo pia kwa jukwani siku moja hapa katikati alizungumza pia. Wao wanazungumza kuhusu uwezo wa mtu kwenda kuchallenge sheria kwa sababu wanazungumza bunge pia kazi yake kubwa ni kutunga sheria. Wanazungumza uwezo wa watu kwenda kuona hii sheria hapana, imekaa hivi, mimi hivi na hivi. Anazungumza mtu wa kuhoji mambo ya kitaaluma ndo anahitajika sasa hivi bungeni kwa mujibu wa kina Zitto. Wenyewe wanasema hawataki mtu wa kwenda tunajua kila mtu anaweza kwenda kusemea eneo lake. Yaani wewe unaweza kwenda ukaenda kusemea jimbo lako. Wananchi wako wana kero ya maji, si unaiona? Ukienda kule si waziri wa maji si unamjua? Muda wa maswali si upo, unauliza pale unajibiwa, unakuwa umewasemea wananchi. Wanataka watu wa beyond hapo kwamba mambo ya kitaifa, kuna sheria zinatungwa, kuna sheria zinapitishwa. Mtu uwe una uwezo gani wa kuchallenge kwa kutumia akili yako kwamba kwa sheria hii naona hivi na hivi na hivi, na mawazo yako yakachukuliwa.
Kwani Mtei, kwa historia ya bunge letu litazame kwa mfano bunge la mwaka 2010, bunge la mwaka 2015, bunge la mwaka 2020. Chukua mabunge matatu ambayo ni mabunge maarufu zaidi. Si ndio? Bunge la mwaka 2010 na mwaka 2015 ni bunge ambalo lilikuwa na wapinzani wengi. Si ndio? Unazungumza wakina Tundu Lissu, wakina Zitto Kabwe, si ndio? Wakina Mheshimiwa Lema na wengine wengi ambao walikuwa ni mabingwa wa kuhoji. Si ndio? Lakini kwani katika bunge la sasa hivi ukitazama hatukuwaona wabunge ambao kwa mfano wa Chama cha Mapinduzi ambao wanahoji wajitokeza?
Wapo.
Wapo. Sasa ukisema kwa mfano bunge liwe na watu ambao wanaelewa kwa mfano masuala kwa mfano ya kisheria, si ndio? Maana ni kwamba sasa unajua dhana nzima nayo ya kuhoji. Yani kuhoji tunapima kuna nini?
Si ndio hiyo kupima, yani wewe uwezo wako.
Uwezo wako wa kuchambua mambo.
Mambo.
Okay, uwezo wako wa kuchambua mambo unapimwa na vitu gani? Ni kwenda shule peke yake, kuyajua mazingira?
Ndio mjadala ulipo hapo.
Hapo ndo yani mimi sipingi hoja kwamba tunahitaji wabunge ambao watakiwa kuhoji vitu, kuraise issue. Mimi nakubali kabisa. Lakini je, kipimo cha mtu kuraise hizi hoja, si ndio? Na ni kipimo kipi? Umeelewa? Kwamba okay, kwa mfano asiwe msanii, sawa, asiwe awe labda mwanasheria, awe profesa, si ndio? Awe labda mtu ambaye masters au degree. Yani kipimo ni kipi?
Ni kipi?
Kwa mfano tukiangalia sasa hivi sisi tuna wabunge ambao wana hizo kada ambazo nimekutajia. Ukifanya comparison, ukifanya ulinganisho na wabunge ambao darasa la saba, hoja gani ambazo wabunge kwa mfano darasa saba waliibua ambao ziligusa mioyo ya nchi? Kwa sababu sikufichi Mtei, kwa mfano mtu ambaye ni darasa la saba, yule mtu ambaye anaraise hoja kutokana na mazingira yake husika, si ndio? Kwa mfano mtu darasa saba atakwambia kwamba hawa ni watu wa theory tunazalia nyingi.
Kwa mfano ukisoma hii koti ya nakukatisha koti ya George Kahangwa, yeye anasema hii sifa ya kujua kusoma na kuandika iliwekwa kwa sababu idadi kubwa ya wananchi ndio walikuwa level hiyo. Kwa hiyo huwezi kusema sifa ya kwenda bungeni ni uwe profesa, wakati huku ulikotoka maprofesa ni wawili.
Maprofesa hakuna.
Kwa hiyo huendi kuwakilisha maprofesa, unaenda kuwakilisha watu wachache. Kwa hiyo watu ambao walikuwa wameishia la saba walikuwa wengi. Kwa hiyo unabidi uchukue watu wa aina hiyo wakawasemee. Sasa hivi profesa anasemaje?
Wakawasemee ndio.
Huku kumejaa wasomi, wanatoka vyuo, wanatoka darasa la saba, wanatoka form 4, wanatoka form 6, wako huku mtaani.
Ndio.
Unamchukuaje la saba akawasemee hawa wasomi kero zao? Ndio hoja ya dokta ya Dr. George kwamba idadi ya watu waliopo huku sasa hivi wengi ni darasa la saba wapo, lakini form 4 wapo wengi, form 6 wapo wengi, chuo ndio usiseme.
Form 6 na vyuo.
Sasa ukichukua sample ya watu ambao darasa la saba akamsemee mtu wa chuo ambaye yuko mtaani ana kero zake, haimechi. Ndo hoja.
Sasa mimi hoja yangu ya msingi ni kwamba yani kwa nini hapo hatuoni kwamba mtu darasa saba aweza akamsemea mtu wa chuo kikuu? Kwa nini hatuoni?
Hatuoji kwamba
Yani kwa nini hatuoni huo umuhimu? Yani mimi hoja yangu ya msingi ni kwamba bunge linahitaji kuwa na watu ambao wanawakilisha taswira za watu tofauti tofauti.
tofauti tofauti.
Yani tuwe na maprofesa, tuwe kwa sababu gani? Unajua bunge sometime ukilisikiliza kwa sisi ambao tunasikiliza tukiwa nje huko. Sawa, ni kama shule ambayo tunapima think tank za watu. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na watu ambao wana mawazo kwa sababu ipo hivi. Alisema nani? Alisema mtu mmoja akasema kwamba maendeleo ni matokeo ya kuwa na fikra ambazo zinatofautiana. Hatuwezi kuendelea kama wewe Mtei na mimi tunawaza sawa sawa. Matokeo huwa tofauti na mimi niwaze tofauti.
Tofauti
Ndio dhana maendeleo. Sasa tunapokuwa na fikra ambazo zinagongana, zinatofautiana, maana ni kwamba sasa tutakuja na alternative za matatizo yetu.
yetu.
Sasa tukiwa kwa mfano maprofesa tu, okay, bunge la maprofesa.
Kwa bunge liwe na mchanganyiko kama ilivyo sasa.
Bunge la mchanganyiko of course, lakini bunge lazima litafute watu ambao ni competence. Hiyo nakubali.
Ai, sasa hiyo ndio umezungumza.
Competence nakubali. Lakini ukiniambia kwamba bunge mimi tindiliwe na maprofesa, competence kwenye kuchanganywa mambo, competence kwenye kuhoji, hao watu.
Competence kwenye nini? Ambao hawa watu tunawapata wapi? Wasomi au tunawapata tu mtaani? Mpaka mtu awe competence.
Kuna watu ambao Mtei, kuna watu ambao hawana level hizo za profesa lakini wanaweza kuhoji.
Wale ambao tunaona kabisa wazi kwamba huyu mtu sio competence, ashai
Kama tunamwona huyu mtu sio competence, sawa.
ni ruksa kuhoji kwamba huyu asiende.
Huyo hiyo ni ruhusa. Mimi nakubali kwamba huyu hoja zake kwa kweli.
Mtu mmoja aliulizwa mswada ni nini kwa mtandao. Mchungu anapenda sana kumtetea classmate wake Ruto, ila hawa Gen Z watamtoa baba wa watu damu. Kumbe umesoma na Ruto bana. Anaitwa Innocent Lazaro ametuandikia kupitia YouTube pale. Steven Kudaka pia anasema kabla ziara ya pili kuanza ya Chauma, ni impact gani Chopa imeleta kwa ziara ya kwanza, ama ni Chopa tu? Ameandika pia swali lake. Asante bana kwa maoni yenu. Tukirudi hapa itakuwa ni muda wa lenzi, na wewe pia tuandikie maoni yako. Unatamani sifa ya mbunge ibadilike au tubakie hapa hapa tulipo? Watu wewe mtu ujue, wewe sikiza mchungu, wewe mtu ujue hata mswada ni nini? Sasa uende kwa utunge tuache baadaye.
Mswada unajua ni nini?
Ujui nini?
Usitoke, baki hapo hapo, tunalipa bill dakika 0 tu.
93.7, 93.7 EastAfricaRadio Arusha.
Together tunawakilisha. This is
Simba.